Yesu. Pewe dada hapo mic. Kwanza na dada. Dada unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Nasikia Yesu anasema umekuwa unatumia dawa za moyo kwa muda mrefu na umekuwa maisha yako yamekuwa ya taabu sana.
Ndiyo, ndiyo,
Hata kula imekuwa ni tatizo.
ndiyo.
Yesu ameachilia kibali, moyo wako umerudi, anasema kuanzia sasa hivi usiendelee kutumia dawa.
Amina.
Na pia naona kuna mwanaume ambaye ulikuwa naye lakini shetani akamwondoa akamrudisha kwenye mambo ya ulevi, na alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini akaondolewa mbele yako.
Ndiyo, ndiyo.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Yupo hayupo?
Yupo hapa.
Amekuja, yupo kwenye ibada ya leo.
Ndiyo.
Hebu njoo kama wewe baba upo njoo. Njoo, ruka hapa mbele, ruka hapa mbele. Haraka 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 haraka. Yes. Sema leo tunarudisha. Tunarudisha. Wewe unamfahamu mama?
Mfalme.
Unajua wewe ni mwalimu.
Ndio, ndio, ni mwalimu.
Eh? Ni mwalimu. Ukaanguka dhambini.
Ndio, rudi nyuma.
Ukarudi nyuma. Ukaanza kunywa pombe.
Ndio,
Leo ni mwisho, utakunywa tena pombe. Na nataka nikwambie hivi, kuna watu wanakuambia tu huyu sio mke wako, na huyu anamwambia wewe sio mume wake. Nakwambia hivi, huyu ni mke wako na mtafika mbali sana, na wewe huyo ni mume wako, mtafika mbali sana. Achana na maneno. Hebu mpe yule mama maiki. Unampenda mke wako, mpende.
nampenda.
Kuna watu wamekwambia hawataki wewe naye hawajakwambia.
Wamesema, wamesema.
Wamesema hawajasema. Kuanzia leo Yesu amekuponya na utakuwa tofauti mpaka watasema yule ndiye anafaa kuwa mume wake.
Amina.
Amina. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na wewe hapo hapo umepata neema. Hebu mpe mzee hapo mic. Baba unaitwa Mohamed Said.
Mimi naitwa Mohamed Said. Eh.
Mohamed Said, kila kitu kimemalizika na moyo wako umekuwa unausikia kama vile mtu anasukuma.
Eh. Ndio. Sawa.
Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Upande wa mama yako kuna watu ambao wana mikoba ya uganga.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kweli si kweli?
Kweli.
Leo wamekamatwa, na kwa sababu umejisalimisha kuja kutafuta nguvu za Mungu, haujaja kubadilisha dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni Muislamu safi na Uislamu wako unaendelea vizuri kabisa, ila leo kuna kitu Yesu anafanya kwenye maisha yako.
Ndio. Ya. Ndio.
Na kule kule msikitini watajua ya kwamba kuna Mungu ulikutana naye mahali, na utawaambukiza huo Mungu na wao watapokea.
Ndio.
Kila kitu kimepotea, familia imekukataa, umekaa kama mkiwa, lakini leo hapana yatima.
Ndio. Sawa, hivyo hivyo. Ndio. Ndio.
Leo unaondoka na nguvu ambazo sio kawaida. Na huyo aliyekushikia mic hiyo, kabla hujaondoka hapa, kuna kitu atakupatia.
Ndio.
Wewe mfuate tu, atakupatia, na leo utapata kula, kwa sababu hata kula yako imekuwa ya shida.
Kweli kuna shida.
Kweli si kweli?
Kweli nakula na nje.
Unalala nje.
Eh.
Leo Yesu amekuona.
Ndani.
Na watoto wangapi?
Na watoto wanane.
Wanane. Lakini umekuwa kama mtu ambaye hajazaa.
Eh.
Watoto wako watakusanywa.
Mtoto mmoja tu ananijua.
Eh?
Ananijua mtoto huyu.
Mmoja wote Yesu atakurudishia. Tangia umekanyaga hapa, umekuwa unasikia ndani kama unapata furaha, unapata amani. Kweli si kweli?
Nimepata amani mpaka hivi nimesimama sasa.
Mpaka umesimama. Si umekuja hapo ulikuwa huwezi kutembea.
Nimekuja na fimbo.
Umekuja na fimbo. Na sasa hivi fimbo umetupa. Sema fire! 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 Sasa kama nikuulize swali. Kwa hiyo leo umepokea kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na siku ya Jumanne utakuja kuniona na moyo wako umepona.
Ndio.
Sema mimi ukabarikiwe sana. Sema fire. Zinduna. Zinduna, umekuwa unasikia moyo wako kama vile una mioyo miwili. Unasikia saa nyingine unadundia huku, saa nyingine unasikia mapigo huku, umekuwa unasikia usikie.
Leo Yesu ameachilia uponyaji. Yaani kitendo cha kutoka pale kuja hapa tayari umepokea.
Amina.
Mpe dada hapo maiki. Dada unaitwa nani? Ni mara yako ngapi kukanyaga hapa? Mara ya kwanza. Una watoto wangapi? Una hata mmoja. Sasa hivi nimeona wamekupa pressure ya kupanda hili, hata kiuno unachotaka kutegemea kupata, waambiwe pressure imekwenda juu. Umekuwa unaambiwa pressure inaenda juu, hujaambiwa? Walikupa na dozi. Hiyo dozi leo unaiacha hapa mara. Sikia. Walipanga hiyo mimba iharibike muda mrefu sana. Kweli si kweli? Lakini leo unaenda kupokea. Yaani utazaa kama mtu aliyepewa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Subiri hapo hapo. Patieni dada mic. Dada anaitwa nani?
Naitwa Angelina John.
Angelina John. Kuna saa unasikia maeneo ya kizazi kukidunda tu na kwenye moyo unasikia tu
Nasikia hivyo hivyo mpaka kiuno yani kimekaza.
mpaka kiuno kimekaa.
Nimesikia mida hii yani kinakaza kabisa, yani nashindwa hata kukaa.
Wakati ninapoenda ukasikia kinakaa, walikuwa wanarudisha moyo wako Na miguu pia, kwa sababu walikutengenezea dude kwenye kizazi na kwenye moyo.
Na miguu pia.
Kwa hiyo unashindwa kuelewa moyo wa kweli ni upi. Leo unatoka na moyo wako original. Sema power! Sema power! Sema fire! Leo umeondoka na moyo wako hapa, hutasikia tena hiyo midundo ile kutii kutoka pale kuja hapa imekwisha. Mpe dada hapo maiki.
Kwa jina naitwa Elizabeth John.
Ni mara ngapi umekuwa unasikia unaishiwa nguvu na presha inashuka?
Mara nyingi sana.
Wameachilia moyo wako, wameutanua, na kitambo sio kirefu walitaka uanze kutumia dawa, lakini leo achieni. Uko Kigoma, achia, achia, rudisha, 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 rudisha. Atakuwa mganga, atakuwa mganga. Unataka mganga? Eh? Eh? Wewe nani? Wewe nani? Babu yake. Babu achia mjukuu. Babu achia mjukuu. Eh? Awe nani? Rudisha huo moyo. Rudisha huo moyo. Rudisha. Kwa mara ya mwisho achia.
Piga makofi ya ushindi.
Mwacha hapo hapo. Dada unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sakina Juma.
Sakina Juma. Mara yako ngapi kusali hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Hili tatizo la moyo umekuwa unalisikia au ulisikia?
Nalisikia.
Unaamini leo Yesu amerudisha moyo wako?
Asante.
Wakati pale inapoendelea, umekuwa unapata hali ya uchungu, roho ya uchungu. Unasikia kama moyo unatapatapa. Umesikia hiyo hali hujaisikia?
Nimesikia.
Ndio Yesu alikuwa anatengeneza moyo. Sogea hapo, usitoke, na nakuwekea mkono wa kupanga. Dada unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamida Abdalla.
Unaitwa Hamida Abdalla. Mara kwa ngapi kusali hapa?
Hapa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Mamako mzazi yuko wapi?
Mamangu mzazi leo bado hajafika, alikuwa safarini. Alifiwa na mjomba wake. Kwa hiyo
Kamata breki hapo hapo. Nimekuuliza mama yako kwa sababu wewe uko hapa umekuwa na roho ya hofu na shaka, kwa sababu ninaona kuna roho ya ajali ambayo inamfuatilia mama yako mzazi, na moyo wako umekuwa unatapatapa huko hapo, unasikia moyo unavuta, na mama yako tayari walishampanga presha ya kupanda. Amka, amka. Hey. Kanisa msema nyamazisha. Nyamazisha. Roho ya ajabu. Roho ya ajabu. Roho ya ajabu. Roho ya ajabu. Toka. Toka. Roho ya mama huyu. Toka. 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 Toka.
Umeambiwa una shida. Tangia umeanza kukanyaga hapa kwenye madhabahu, umeona vile afya ya mtoto inaimarika, uone?
Imerudi.
Eh?
Imerudi.
Imerudi. Imerudi. Hebu piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Dada, moyo wa mtoto umerudi au hujarudi?
Umerudi hata usiku. Ana mwaka na miezi 9 alikuwa na kila siku. Nilihama hadi mpaka kliniki.
Ulihama hadi kliniki. Tangia umekanyaga hapa, anaongezeka ongezeka?
Anaongezeka kila siku.
Piga kelele. Piga kelele. Yesu amemponya mtoto wako, na leo ndiye alikuwa anamalizia kila kitu. Sema amina ukabarikiwe. Sema amina ukabarikiwe. Sema leo ni siku yetu kupokea. Hebu mpe dada hapo maiki. Unaitwa nani? Eh?
Abea Festo.
Nani?
Abea Festo.
Nani?
Abea Festo.
Abea Festo. Leo kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa kwako. Umekuwa usiku ukishtuliwa, moyo unaenda mbio sana. Kweli si kweli?
Kweli.
Hata mtu akidondosha kitu tu kwa bahati mbaya, unasikia kama moyo umelipuka. Kweli si kweli? Nataka leo Yesu atengeneze kila kitu. Nataka leo Yesu atengeneze huo moyo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Inua mikono yako juu. Watu wamekuja hapa, inua mikono juu. Eh. Rudisha huo moyo. Moyo. Rudisha. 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 Toa huko kuzimu. Toa huyo mtoto huko kuzimu. Toa huyo mtoto huko kuzimu. Toa huyo mtoto huko kuzimu. Taongezeka. Yes. Pokea. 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 Pokea moyo wako kaimarike tena. Pokea. Pokea Baba. Moyo, viungo vyote vikaimarike. Pokea, pokea uzima. Kiu ya pombe iishe. Moyo wako kaimarike, rudi kwenye kiti. Pokea nguvu ya kuzaa. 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 Roho ya presha kuanzia sasa imeondolewa kwa jina la Yesu.